Nini uwe feki kwa penzi la kuungaunga, ni bora uende straight kuliko kunivunga vunga, roho yangu naiweka juu. Haya sawa, we nenda tu, nitalia tu, nitazoea. Mchongo mkubwa kwa sasa hivi ni Sauti Search. Sauti Search ni jambo ambalo linaenda kuwaleta au kukutanisha vijana tofauti tofauti wenye vipaji. Tunakutana sehemu moja kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu, lakini kikubwa nilikuwa nahitaji wasanii wawili. Kwa hiyo huenda ukawa wewe katika nafasi hiyo kutafuta wasanii hao wawili, mmoja hapo ukawa ni wewe pia ukawa miongoni mwa bendi inaenda kuianzisha, kwa sababu utakuwa ni bendi kubwa yenye kuleta mtiririko wa ngoma, yaani ngoma zake zitakuwa za tofauti. Alafu kingine pia itakuwa na kutakuwa kuna zawadi pia za wale washiriki ambao tutakuwa tumewateua kwenye hao wawili ambao tutakuwa tumewapata au wasanii wawili. Hebu fikiria kwamba sehemu nyingine wa mashindano mengine unampata msanii mmoja, lakini sisi tunachukua vipaji viwili. Vipaji viwili hivyo pia vitaenda kupumzika Zanzibar, vitaenda kulabata, vitatulia kwanza hata kwa wiki moja. Kutakapo watakuwa wanaingia, sijui wataingia kwenye mastudio makubwa, watafanya vitu vikubwa, tutarekodi nao, tutafanya hivi, tutazunguka, kutakuwa na matukio mbalimbali, na pia uzinduzi wake utakuwa pale pale Tabata Hotel. Siku hiyo bendi inazinduliwa nje, sound yake itakuwa sawa nchi. Kwa kikubwa wewe tu umejipata, umejipanga vizuri, watu wamekaa vizuri. Kwa kikubwa Sauti Search ndio jambo linaenda kutrend na ndio jambo linaenda kuwa kubwa hivi karibuni. Kwa hiyo naomba sana support zenu ndugu wananchi, support zenu bwana ndugu wanahabari, lakini pia support zenu jamii yetu, kwa sababu hili jambo ni la kwetu sote, si langu, si la huyu, ni la kwetu sote. Kwanza nina uzoefu kwa sababu bendi imenifunza vitu vingi, lakini cha pili sikukurupuka kusema bendi. Na pia kingine, sio kwamba labda ninapofanya mziki wa bendi nafanya mziki wa dance. Bendi yetu itakuwa ya dance. Tofauti ni Bongo Flava kama Bongo Flava. Isipokuwa tu show zetu lazima ziwe za live. Siku hizi duniani kote ndio kitu ambacho mimi nimeweza kukisoma kwanza, duniani kote wanafanya live. Yaani huwezi kutoka hapa sio leo ukasema bwana mimi ngoja niende Georgia. Nikifika mimi nitafanya tu playback. Uongo. Wazungu watataka uwasikilize wewe unafanya nini, kwa sababu si hao wanakusikia ndio ukiimba katika redio. Je, ukiimba live unakuwaje? Ni wewe ama ni kopi yake? Kwa lazima uimbe live. Kwa nicho ni kwamba nikitengeneza kwa bendi, kuna soko kubwa la kimataifa nitalipata. Kuna matamasha mengi, kwa mfano kama Zifu, Sauti za Busara, sijui na nini, matamasha mengine ambayo yanafanyikaga huko sijui huko Ulaya, nitaweza kuyapata kwa sababu nina bendi. Wakishajua bendi najua unapata muziki wa live. Hata kama naimba Bongo Flava nitapata muziki wa live. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekitengeneza. Sio kwamba nimesema bendi eti itakuwa ni muziki wa dance. Bendi lakini ya live. Lakini not sio live. Yaani nazungumzia bendi kwamba itakuwa ni muziki wa Bongo Flava lakini ndani utaimba live. Sasa wakati mwingine kilichokuwa kinanitatiza sana, inawezekana pia jina pia ilikuwa ni mmoja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa sana. Jina langu mwenyewe, mtu akishajua hii ndio jina lake lenyewe, kwa ndio humo kumpigia. Kwa sasa nikaona angalia, ngoja kwanza niangalie nini cha kufanya. Acha kwanza niangalie maisha mengine ya kufanya. Nikataka sasa kuwa mpya. Niwe mpya kila kitu, niwe wa tofauti kabisa, niwe sina dhambi, niwe naanza upya maisha yangu. Kwa sababu kubadili dini ya Qur'ani nasema wewe ni mpya na wewe ni msafi, kwa hiyo sasa unataka uende vingine. Nilifanya vitu vingi vibaya, vichafu, ambavyo vilikuwa vinastahili pia kwenye jamii pia wengine kuvisema, lakini nikasema ngoja niingie sasa katika maisha mengine. Sasa maisha mengine ni haya ambayo sasa nimeenda kuwa mwingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu natapata nafasi kubwa sana, vitu vingi sana, na nimeona mabadiliko mengi, maana toka nimekuwa mtu tofauti, nimeenda nimebadili dini, nimepata vitu vingi vikubwa, nimekutana na watu wengi tofauti, mpaka sometimes wengine nakutana nao naambia, mbona mimi kabla hivi alikuwa wanitafuti. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nakutana nao mpaka jambo hili lote kuwa hivi. Mnaweza naona hata wenyewe mnaona. Kikubwa kwenye ulengaji wetu sisi, kwanza tunahitaji kuwa na vijana wapya. Siku hizi mziki umebadilika na vijana wengi wanaimba mziki tofauti ambao sisi pia tulikuwa tunaufanya. Sinaelewa. Kwa hiyo kikawaida tunasema soko limechange, yani soko limebadilika. Kwa kwenye kubadilika kwa soko lazima pia tuangalie kwamba soko limebadilika, lazima upate vijana wengine. Leo hii wewe unakuta usikute kuna wasanii ambao wa kitambo lakini leo bado wanafanya vizuri na wanabadilika kimuziki. Wamewapata vijana wengine wanawabadilishia muziki kwa sababu wana mashairi ya kizazi kipya. Yani wana mashairi mapya, wana utunzi mpya, yani wana uandishi wao si sawa na ule ambao sisi tulikuwa tunafanya. Kwa sasa lazima nao ubadilike kulingana na industry tunavyosema na generation yetu inasemaje, kizazi kipya kimeingia.
Kwa lazima sasa uwe na mfumo mpya. Kwa kutafuta vijana wengine, lengo langu pia kupata mziki mpya tofauti na vijana wenye generation ya sasa hivi wapya ambao unajua kabisa tukifanya mziki nao utapokelewa kwa urahisi. Huwezi kuangalia kwenye mziki ule ule ambao tulikuwa tunafanya kitambo, ni uongo. Na pia kama utakubali kubadilika, basi ina maana unaweza kusogea na kuweza kuona nafasi yako wapi ilipo. Lakini ukilazimisha kubaki pale pale, uongo, huwezi kufika.